Utofauti wa taarifa hii na ile ambayo tuliwahi kuripoti ndani ya Jamvini ambayo ilikuwa imetokea Geita, kitu kama hicho. Yule alikuwa amemfunga, yani mwanaume alikuwa amelala usingizi, mwanaume alikuwa amelala usingizi, akamfunga kamba mikono, funga mikono kwenye kitanda akiwa usingizini, akachukua kisu ndo akamkata uume.
Ndio. Akiwa usingizini.
Kama unakumbuka, sio tu taarifa hiyo ilikuwa hivyo.
Na akauweka nje nakumbuka.
Aliukata uume akautupa nje. Majirani baada ya kelele ndo akaja wakauokota kule nje. Na miongoni mwa mashuhuda alizungumza mtoto wa yule aliyekuwa amekatwa, na yule mtoto aliweza kuzungumza kwamba hata kile kisu kilikuwa kimeweza kuandaliwa siku nyingi. Na yule mama alikuwa anamuinda muda mrefu sana mume wake. Tukaona kwamba wezekana wao walipitiwa tu na hili jambo likawa ndo ntolee limeisha, halitaweza kujirudia tena. Lakini sasa cha ajabu, nakuja kukutana na taarifa hii kutoka Arusha. Kwanza ilinishtua baada ya kuona kwamba kumbe hili jambo la kukatana nyeti bado linaendelea, ikanishtua. Alafu kilichonishtua pia zaidi kwamba huyu wa trip hii hajakatwa akiwa amelala. Sawa.
Huyu sasa alikuwa na ufahamu wake.
Huyu amekatwa na ufahamu wake kabisa. Tena amekatwa katika muda wa mahaba kabisa. Yani kwamba tupumzike sasa, tusherekee ndoa yetu, shughuli, mazoezi yanaendelea, mazoezi yanaendelea. Sisi kwenye Uislamu kuna mafundisho ya Mtume kwamba kwenye masuala ya mahusiano, mnapokutana kwenye mahusiano lazima kwamba muandaane. Kwa hiyo wakati wapo bado wanaendelea kuandaana, yule mwanamke akachukua kisu na kukata ya mume wake.
Radi kali kapita katika sehemu za siri za mwanaume.
Ikapita hapo. Sasa unaweza ukasema labda sijui nilisemaje hili swala.
Labda tuanzie hapo. Tuanzie hapa.
Yaani sio kwamba labda kute labda mambo mengine unacheka kama mazuri, lakini
Yaani kuna sio kila anayecheka amefurahia jambo, pengine anatuumiza, ila sasa inabidi tucheke alafu baadaye ndo tukusanye uchungu tulionao
Mwanaume mmoja aitwaye Baraka Momelami, miaka yake ni 40, mkazi wa kitongoji cha Juhudi katika kijiji cha Olevolosi kata ya Kimnyaki wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, amenusurika kifo baada ya kudaiwa kujeruhiwa vibaya na mke wake Anna Melami miaka 30 usiku kutokea majira, yani usiku kwa kutokea majira saa 7 za usiku ndani ya nyumba yao. Na akisimulia yaliyomkuta, Baraka amesema kuwa amemsamehe mke wake kwa kitendo alichomfanyia, ila hataweza kurudiana naye na kuwa familia kama ilivyokuwa awali. Na ndio pale mwanzo nikawa nimekwambia kwamba baada ya tukio hili bwana aliweza kuzungumza akiwa hospitali akiwataka polisi wamsamehe mke wake na wamwachie. Na tukasema kwamba wao kama wao kukatana walikatana wakiwa wao kama wao, lakini yule aliyemkata tayari swala lishakuwa na swala kwao wao, swala lishaenda kwa wahusika, vyombo husika, vyombo vya sheria.
katika vyombo vya sheria.
Kwa hiyo maombi yake yeye sidhani kama anaweza yakawa na tija ya haraka polisi kuweza kumwachia mwanamke huyo. Na ndio maana ukitaka uone maajabu ya kisheria kwamba hata mtu wewe mwenyewe tu hapo uliponi ukisema mimi bwana hii dunia kama sielewelewi, kwa nyonge zangu, bora ujinyonge, kama kujinyonga ufe kweli.
Ufe kweli tayari ushakuwa mali yao.
Ukinusurika kufa ushakuwa mali yao. Kwa hiyo unatoka. Niliona hiyo pia hata wiki iliyopita Morogoro pale chuo cha Kiislamu MUM, kuna mwanafunzi pia naye pia alinusurika kujiua. Sawa, alikuwa anataka kujiua, baada ya kunusurika kujiua akachukuliwa.
Na akawa yuko chini ya ulinzi. Yupo hospitali anapatiwa matibabu lakini chini ya ulinzi.
Yupo chini ya ulinzi. Kuna mwingine naweza nikasema UDOM, chuo cha Dodoma, chuo kikuu cha Dodoma.
Chini ya ulinzi.
Sasa huyu alifanikiwa, lengo lake lilifanikiwa la kujiua.
La kujiua.
Chanzo inasemekana kwa mujibu wa jeshi la polisi kwamba alitumia fedha za ada, nahisi katika mambo ya kubeti. Sasa